Hii ni Ushindi Msalabani TV, Dar es Salaam, Tanzania.
Hata kama hawataki, watataka tu. Nitawalazimisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mathayo 11, rudi nyuma kidogo hapo. Twende Mathayo 11:12. Kimbia kidogo. Mathayo sura 11 mstari wa 12. Yes. Mathayo sura ya 11 mstari wa 12. Matthew chapter 11 and verse 12. Mathayo 11:12.
Yes. Mathayo 11:12 Biblia inasema, tangu siku za Yohana Mbatizaji hata ufalme wa Mungu hupatikana kwa nguvu, na nguvu wauteka.
Toka siku za Yohana Mbatizaji hata jana,
Sasa.
Hata ufalme wa Mungu hupatikana kwa kwenda kwenye ibada ukatulia, si ndio?
Sasa.
Hupatikana kwa nguvu, na wenye nguvu watauteka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Muulize jirani yako, wewe unatumia nguvu kiasi gani?
Wewe unatumia nguvu kiasi gani?
Mwambie hapa unijibu kabisa tuelewane. Mwambie katika hili lete majibu. Ehe. Amekupa majibu? Bado anaandika. Muulize kabado unaandika nini? Maandiko hayo unayo. Hayo maandiko unayo kila siku, unaandika nini? Anasema toka siku za Yohana Mbatizaji mpaka sasa ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu. Ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu. Alafu anasema wale wenye nguvu watauteka ufalme. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wale wenye nguvu watauteka ufalme. Wakishauteka ufalme, kuna mambo wataamuru yatatokea, kuna mambo watasema itakuwa, kuna mambo watakatana haitakuwa, kwa sababu wako ndani ya ufalme.
Yes.
Wale wenye nguvu.
Amen.
Muulize jirani yako, jirani, unatumia nguvu kiasi gani?
Nguvu kiasi gani?
Mwambie hapa nataka majibu tu.
Jibu.
Mwambie hapa nipe majibu. Wewe unatumia nguvu kiasi gani? Asipokujibu yanayoeleweka, mwambie hili linakuhusu. Kama akikuzingua zingua, mwambie hili hapa kamanda linakuhusu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ulipo mbele na muhusu amesemaje?
Hajatoa majibu.
Hajatoa majibu. Mwambie kamanda. Mwambie kama usipotumia nguvu
Kama usipotumia ufalme wa Mungu hupati.
ufalme wa Mungu upate. Utaishia ule mwingine, ule mwingine. Maana kila jambo lazima tutie bidii, tutie nguvu, tutie nia, tutende kwa kupenda, si kwa kulazimishwa.
Amen.
Mungu anasema yes, nimemuona mwanangu mmoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mnanielewa sijui?
Amen.
Ufalme wa Mungu utatekwa na wenye nguvu. Kuna watu katika Biblia walionyesha wako serious, very determined, hawataki mchezo. Katika Biblia walipigana vita moja baada ya nyingine, na walikuwa na uhakika tutashinda tu. Dunia leo siku zinakwenda mwisho mwisho mwisho, na mambo mengi yanatokea. Sasa inategemea na wewe umeamua Majira yanakimbia, lakini Biblia inatusimulia habari ya mama mmoja ambaye binti yake alipagawa na pepo. Inasema yule mama akawaendea wanafunzi wake wamponye bintiye, lakini hawakuweza. Akamwendea Yesu, anapiga kelele. Wanafunzi wake wakamwambia achana naye, anapiga piga makelele huyu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema yule mama akamwambia Yesu, mponye mwanangu maana amepagawa na pepo. Biblia inasema Yesu hakujibu neno, akanyamaza kimya. Ungekuwa wewe wasema kwani kanisa ni moja tu, kama ni hivyo na siendi tena. Ulikuwa unaleta dhahabu hapa? Sikia mtu anakuja na shida yake, mimi na shida yangu, naona shida yako, wote tunamwendea Mungu. Mungu nisaidie. Biblia inasema Yesu hakujibu neno. Angekuwa ni mlokole wa leo, angesema kamanda amenikwaza, kamanda amenikwaza sana,
Yes.
siendi tena. Enda mstari wa 21.
Mathayo 15:21 Biblia inasema, Yesu akaondoka huko akaenda kando pande za Tiro na Sidoni. Na tazama, mwanamke Mkananayo wa mipaka ile akatokea, akapaza sauti yake akisema, Unirehemu Bwana, mwana wa Daudi, binti yangu amepagawa sana na pepo.
Ndio.
Wala yeye hakumjibu neno. Nao wanafunzi wake wakamwendea wakamwomba wakisema, mwache aende zake, kwa maana anapiga kelele nyuma yetu.
Akamwendea Yesu akamwambia, Bwana Yesu, binti yangu amepagawa na pepo, na kusihi umponye. Biblia inasema Yesu hakujibu neno, akanyamaza kimya. Wanafunzi wanaitwa wapambe wakamwambia, Bwana Yesu, mfukuze aondoke, kwa maana anapiga kelele nyuma yetu, mwambie achane na sisi. Hata hivyo si Mwisraeli, achana na sisi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe usipojibiwa ungefanyaje? Muulize jirani yako. Unajua niliomba sana mafungo sikujibiwa, mimi siendi tena. Mkomoe Mungu, yeye ni wa milele. We miaka yako ni 70 tu. Narudia tena, hakuna alinisikia. Mkomoe Mungu kwa maana yeye ni wa milele, we miaka yako ni 70 tu. Yesu hakujibu neno. Wanafunzi wakaenda kuchombeza chombeza, Bwana mtimue huyo aondoke, kwa maana anapiga kelele nyuma yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jipime na wewe. Ungekuwa wewe usijibiwe ungefanya nini? Ungekuwa wewe umeenda kusema naomba maombi, afu jamaa yuko kimya tu kama vile hajasikia. Ungesema kwanza mtu mwenyewe hana upako. Kwanza mtumishi mwenyewe hana upako, sirudi tena, naondoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Mama Mkananayo hakuwa Myahudi, hakuwa ameokoka, na wakati ule wokovu haukuwako, hakuwa Myahudi. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Shuka Bwana, haweza nguvu. Shuka Bwana, Tunapokaribia kuomba, nguvu za Mungu zitashuka kwenye mshale wa kushinda. Unapoimba, paza sauti yako kwa nguvu kama vile hautaimba tena. Unaposema Bwana shuka na nguvu zako, imba kwa kumaanisha, si kwa kujaribu. It doesn't matter ni adui gani kasimama mbele yako. Imba kwa kumaanisha, imba kwa kukusudia. Bwana atafanya jambo siku ya leo tena.
Amen.
Mama yule akaambiwa, ondoka mbele zetu, maana unapiga kelele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuendelee mstari ule wa 24.
Mstari wa 24 Biblia inasema,
Yesu akajibu,
Yesu akajibu, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba wa Israeli.
Ndiyo.
Naye akaja akamsujudia akisema, Bwana unisaidie.
Hakutumwa. Yesu anasema mimi sijatumwa kwa ajili yako. Hapana, nimetumwa kwa ajili ya watu wengine. Biblia inasema alipoambiwa hajatumwa kwa ajili yake, akaanguka mbele zake akaabudu.
Yes.
Utampata wapi Mkristo mlokole mwenye imani kama huyu? Determined. Full determined. Anasema I shall not be defeated. No. Utampata wapi? Natamani leo uamue. Hata kama sikupangwa kubarikiwa leo, lakini lazima leo nitoke na cha kwangu. Hata kama sijakusudiwa leo, this is my day.
Amen.
Hata kama sio mimi, lakini leo siondoki nilipoingia.
Amen.
Mama akaambiwa, mama sikiliza, mimi Bwana Yesu sikuja kwa ajili yenu Wakaldayo. Hapana, nilikuja kwa ajili ya nyumba ya Israeli iliyopotea. Mama akasema, I am fully determined. Nimeamua leo napona. Shida yangu leo lazima itaisha. As long as nimekuona, as long as nimekanyaga kwenye madhabahu hii, leo shida yangu lazima itaisha.
Yes.
Ipende isipende, I have decided kwamba lazima nitoke hapa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mtu ananielewa bado? I don't care what it is. Najua jambo moja tu, hapana jambo gumu linamshinda Mungu. Halijawahi kutokea na halitatokea. Yesu akamjibu mama yule akamwambia, sikutumwa kwa ajili ya Wakaldayo, bali nimetumwa kwa ajili ya nyumba ya Israeli iliyopotea. Inawezekana kuna mtu amepangiwa siku yake ni leo na sio wewe. Leo natamani mtu mmoja aseme, no way. Katika siku hii na mimi nimo.
Amen.
Siku hii na mimi nimo. Yaani hitaji langu lile lazima lipate majibu.
Yes.
Sitaondoka nalo. Alipoambiwa sikutuma kwa ajili ya Wakaldayo, Biblia inasema yule mama akaanguka mbele zake kifudifudi, akamshujudia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akamwambia, Bwana unisaidie. Nilifundisha moyo wa kupondeka siku nyingine. Najua wachache sana wanakumbuka, wengi wamesahau kama kawaida. Lakini apandacho mtu ndicho avunacho. Apandacho mtu ndicho avunacho. Mwanamke yule akaanguka mbele za Bwana Yesu akasema, Bwana unisaidie. Tuendelee kusoma. Tulikuwa tumesoma mstari wa 24. Mstari wa 25.
Mstari wa 25 Biblia inasema, naye akaja akamsujudia akasema, Bwana unisaidie.
Anamkatisha tamaa tena. 26.
Akajibu akasema,
Yesu akajibu akasema,
si vyema kukitwaa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa.
Yesu anamaanisha chakula nilicho nacho, upako nilio nao, si kwa ajili ya Wakaldayo, ni kwa ajili ya wana wa Israeli.
Yes.
Anamwambia mara ya tatu, wewe haumo katika orodha ya watu wapasao kuponywa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka unielewe. 3 times Yesu anamkatisha tamaa huyu mama. Mama hakukata tamaa. Never lose hope. Kama umeamua kutoka, it doesn't matter mauzauza gani yanatokea. Simama pale, mwambie Bwana Yesu, niko hapa.
Yes.
Najua hujanitazama, lakini nitazame na siondoki kabla hujaniona.
Amen.
I'm not moving out until you see me. Siondoki.
Amen.
Akamwambia, hey mama, sikia, sio sawasawa kabisa kuchukua chakula cha watoto na kuwapa mbwa wale chakula. Si sawa. Naamini yule mama lilimuuma sana. Najaribu kuusoma moyo wake alivyoumia. Najaribu kumtazama binti yake amepagawa na pepo, msaada uko kwa Yesu. Yesu anamwambia, sijaja kwa ajili yako, sikutuma kwa ajili yako. Yesu anamwambia, chakula cha watoto na mpaje mbwa. Najaribu kumsoma yule mama, namtafuta mshirika mmoja kama yule mama, namtafuta mlokole mmoja yuko kama mama yule ambaye anasema, Baba, si upo, si upo ama haupo. Sijajua shida yako umeichoka kwa kiasi gani. Sijui ni kwa kiasi gani unasema enough is enough. Nimebeba, nimechoka, siwezi kubeba tena. Bwana Yesu uko wapi? Si ulisema tulete mizigo tuitue kwako, utatupumzisha? Nimechoka, nahitaji kupumzika. Ni nani atakayesimama? Nani atakayesimama akasema, imeandikwa, enyi mliolemewa na mizigo, ileteni kwangu niwapumzishe. Mama akakatishwa tamaa mara ya kwanza, hakukata tamaa. Akakatishwa tamaa mara ya pili, akaanguka akaabudu. Akakatishwa tamaa mara ya tatu, akasimama tena. Mstari wa 27.
Mstari wa 27 Biblia inasema, akasema, ndiyo Bwana, lakini hata mbwa hula makombo yaangukayo mezani kwa bwana zao.
Ndiye Bwana. Mama akasema, ninakubali mimi ni Mkaldayo, mimi si Mwisraeli, mimi sio Myahudi, lakini jambo moja najua, watoto hukaa mezani wakala nao wakashiba, yako makombo hudondoka chini, naye hukusanywa kapewa mbwa akala, naye hushiba kwa makombo.
Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu akamtazama akasema, mama, imani yako imekuponya.
Amen.
Binti yake akapona saa ile ile.
Amen.
Je, yuko wapi mtu mmoja asemaye sijaja kwa hasara, asemaye sijaja kwa bahati mbaya? Nilisema moyoni mwangu na kwenda madhabahuni, na kwenye madhabahu pale sitaondoka. Nasoma katika Wafalme wa Kwanza, Wafalme wa Pili, mtu wa Mungu akaiendea madhabahu wakati mfalme Yeroboamu akasimama akasema, ee madhabahu, isikie sauti yangu. Madhabahu ina masikio, inasikia. Je, ni nani atakayesema haiwezekani? Hata chakula cha mabwana kimedondoka nitakula. Inahitaji mtu mmoja anayesema leo nitapiga mara saba. Mshale wa Bwana wa kushinda ndiyo somo letu la leo. Namtafuta mtu mmoja atakayepaza sauti kama huyu mama, akasema, ee mwana wa Daudi unirehemu. Sijali mchawi aliyefunga yuko wapi, Au ameshakufa atafufuka, rudishe vitu vyako. Sitaki kuelewa jambo lolote. Najua jambo moja tu. Hapana pazae sauti Mungu asimsikie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Biblia imejaa visa vya watu walioamua. Biblia inasema Yesu akaenda kwenye mji, akaingia ndani ya nyumba, na watu walipojua wakamfuata wakajaa. Wakatokea watu ambao walikuwa na ndugu yao mmoja ameparalyze, ana ugonjwa wa kiharusi. Wakasema ndugu yetu ataponywa leo. Wakamwendea Bwana Yesu. Walipofika wakakuta umati umejaa, hawawezi hata kumchungulia, wakamuona. Wakasema haina shida. Wakazunguka nyuma ya nyumba ambako hakuna watu. Walipofika nyuma ya nyumba wamebeba machela. Usiniulize walipandaje juu ya dari ya nyumba, usiniulize. Lakini they were determined, walikuwa wamedhamiria, wakasema vyovyote iwavyo lazima aponywe leo.
Yes.
We have no other way, hatuna njia nyingine yoyote isipokuwa moja tu.
Amen.
Unapokuwa na njia tofauti tofauti, Mungu anakutazama kama hakuoni. Tumaini lako umeliweka wapi? Jamaa wakapita nyuma ya nyumba, hakukuwa na watu kule nyuma ya nyumba. Wakapanda juu ya nyumba ile. Usiniulize walitoa wapi ngazi. Penye nia pana njia. Kama huna nia hutapokea, utatoka ulivyoingia. Umezoea kwenda kwenye ibada ya kawaida, ibada ya kuingia na kukaa na kutoka. Sio hii. Hii ni nyingine. Hii ni ibada nyingine. Hii ni ibada nyingine. Wakapita nyuma ya nyumba, wakaweka ngazi, wakapanda. Natamani mtu mmoja ajaribu kuelewa walipandaje na machela imebebwa na watu wanne. Biblia inasema yule mtu alikuwa hawezi kuinua mkono wala hawezi kutembea, maana alilala kwenye machela, wakambeba wakapanda nayo juu ya bati, wakafika kule juu.
Yes.
Walipandaje? Walifanya kwa bidii, walitumia nguvu, walitumia bidii.
Amen.
Iko wapi bidii yako? Iko wapi bidii yako? Iko wapi? Kuna wengine mmekaa kama mmeingia sokoni. Kanisa sio soko. Kanisa ni nyumba ya Bwana ya watu kukutanikia na kuliitia jina la Bwana, na akasikia na akashuka akajibu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Wale jamaa nawapenda sana. Ningetamani kama nawashika kama wale 10 tu. 10 tu. Wanatosha kusogeza milima. Kuangusha miembe haitoshi. Kuangusha miti haitoshi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wale jamaa wakabeba machela wakapanda juu ya nyumba. Biblia inasema wakapimia pimia, je, Bwana Yesu yuko upande gani? Wakasema ni hapa. Wakasema sio, sauti haitokei hapa. Je, ni hapa? Hapana, sio hapa. Je, ni hapa? Hapana, sio hapa. Je, ni hapa? Ndiyo, sauti yake inatokea hapa. Biblia inasema wakabomoa ile maezeko yale, wakakambua, wakatoa, wakatupa pembeni, wakamwangalia kwa chini. Biblia inasema walipomwona wakashusha machela. Natamani jifunze jambo. Never go to the Lord empty handed. Usiende mbele za Bwana mikono mitupu, nenda na kiu. Useme kiu isipoisha siondoki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mshale wa Bwana wa kushinda. Haleluya.
Amen.
Utapiga mara ngapi? Unajua wewe.
Mimi sijui. Mfalme Yehoashi alipiga mara tatu, akashinda mara tatu. Wewe utapiga mara ngapi? Unajua wewe. Bwana Yesu asifiwe. Wale jamaa nawapenda sana. Walipomuona wakasema Bwana Yesu yuko hapa kwenye pande hii. Biblia inasema wakaanza kushusha ile machela chini kichwani mwake, hawakuogopa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nampenda Yakobo. Yakobo akaenda akalala mahala pa Betheli, akaweka jiwe akaegemea. Wewe unapenda magodoro, akaegemea jiwe. Ilipofika alfajiri akajua Bwana yuko pale. Biblia inasema malaika wanapanda na kushuka, wanapanda na kushuka.
Yes.
Yakobo akasema hapa yuko Bwana, hili ni lango la Bwana.
Amen.
Na kutangazia tena, hili ni lango la Bwana, hili ni lango la Bwana, hili ni lango la Bwana, hili ni lango la Bwana. Yakobo akasema, kama hujanibariki hutaondoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yakobo akasema ama nife ama nipone. Kipimo cha wewe malaika kuondoka ni kimoja tu, unibariki.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema akashindana naye, malaika akashindana naye. Yakobo akasema huondoki, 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 huondoki mpaka unibariki.
Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni jambo gani limeshindikana? Ni jambo gani limegoma, halitoki, haliendi? Siku yako ni leo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ananielewa anachoongea? Yakobo akakamata mshipa wa paja wa malaika akasema leo huendi, ili uende mpaka unibariki. Haleluya.
Amen.
Mungu akusimamisha majira. Ghafla kagiza kakapita, ghafla jua likasema sijazuiliwa, kwa hiyo nachomoza. Malaika utajijua mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Saa haitasimama leo, lakini utatenda nini utakapopewa nafasi? It depends on you. Utafanya nini? Haleluya, haleluya.
Amen.
Yakobo akasema nimeng'ang'ana. Nampenda yule baba.
Amen.
Sijajua, najaribu kupiga picha. Wakati mmoja Mungu akaniletea maono na mtazama Yakobo yuko na malaika ameshindana naye. Naona Yakobo amezidiwa nguvu, ameketi chini. Malaika amesema anataka kuondoka. Yakobo amekamata, ameng'ang'ania, anasema haondoki hapa, haondoki malaika hapa, haondoki hapa. Yakobo akasema leo nimeshindana Mungu, nitakufa ole wangu. Lakini akasema potelea mbali, lazima nipate haja yangu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Una haja gani leo mbele za Bwana? Una haja gani mbele za Bwana leo? Biblia inasema malaika kambariki, akasema hapa naweka jiwe na hapa pataitwa Betheli hata hivi leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Maana useme nilikuwa ushindi msalabani, sijatoka bure.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mtu anaelewa?
Amina.
Shuka